Bana DC Mwijaku pia ameweza kuzua gumzo huko mtandaoni baada ya kutangaza kwamba atatoa zawadi ya pikipiki kwa wasanii ambao watakaoshinda tuzo za Trace ambazo zinafanyika siku ya kesho kule visiwani Zanzibar. Lakini pia amesisitiza ikitokea ameshinda Harmonize, Zuchu au Diamond pamoja na wengine ambao wanawakilishia hapa nyumbani Tanzania, atahakikisha kwamba anatoa zawadi hiyo. Huyu hapa ni Mwijaku, tumsikilize.
Kama Watanzania tupo kwenye kinyang'anyiro, endapo Watanzania wataondoka na tuzo, iwe Mwambino, iwe Alikiba, iwe Konde. Kwa hiyo endapo Mtanzania yote ataondoka na zawadi tuzo akaipata, basi namwahidi kupata pikipiki moja ya Rocket Bike kama zawadi. Lakini hii ni ishara kubwa sana ya kuwa mziki wetu unaheshimika. Hii ni ishara kubwa kuwa sekta ya mziki tunaitendea haki na hatua tunapiga. Kwa hiyo tusiichezee hii tunu ambayo tunaipata. Nimeona Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, amekwenda kuzindua kwenye mdahalo rasmi na amepewa tuzo maalum kama mtu mmoja kiongozi ambaye anahakikisha kuwa upande wa entertainment, burudani unachukua hatamu. Tazama jana mada za jana, namna gani mziki wa Kiafrika utapiga hatua. Umemsikia Mwambino kachangia, wengine wamechangia, kachangia japo hoja yake ni ya kitoto. Lakini nimeona namna gani watu wa Trace wanakwambia mziki hauwezi kukua kwa kutegemea mainstream. Yaani kutegemea redio na TV hauwezi kukua. Mziki unakuwa ni kuweza ukihakikisha mziki kazi yako inakwenda kutatua mtaani, jamii yako inaiokoa, ndio mziki utakuwa. Kwa hiyo wakizingatia mdahalo wa jana, wataona kabisa ipo kazi maalum ya kufanya sisi kama jamii ambao tunaishi na wasanii, kazi zao ziwe suluhisho ya matatizo yetu, tuweze kupenetrate. Redio itapiga, off you go. Wewe mara mwisho kusikia redio lini? Kuangalia TV lini? Ndio maana wamesema, Trace wamesema mziki hauwezi kukua kutegemea mainstream TV na redio, hauwezi kukua. Mziki utakuwa kama wewe unakuwa suluhisho la matatizo kwenye mtaa wako. Hapa walikuwa wanalenga mziki wa hip hop urudi.